Sababu vyakula asili ni vichache mno na vimepikwa kwa vipimo, jambo linaloonekana la kawaida siku hizi. Katika mahojiano na DW, mfanyibiashara na mhudumu wa hoteli hii kwa miaka mingi Ahmed D'Souza anasema kuwa ni kutokana na mabadiliko hayo ndio kumewalazimu wenye mahoteli kwenda na wakati pamoja na soko la wateja wao.
Watu hawako kama vile mwanzo, matumizi ya watu yamekuwa chini, mahoteli pia yamekuwa mingi. Kuna wale watu binafsi ambao hawana hoteli lakini wanauza nje na bei zao ziko chini kabisa, though standard zao si kama zile zetu. Sasa vile watu wenyewe hawana fedha za kutosha, mtu yuadanganya tu lile tumbo kushiba, so akifika kwa mama ntilie kwake ni bora kuliko kuingia kwenye hoteli.
Kwa upande mwingine, imeonekana kuwa vyakula vya kisasa kama chipsi, baga, hotdog na vinginevyo vimekuwa sehemu kubwa ya vyakula vinavyoenziwa na wenyeji na kuonekana ndivyo vyakula vya walioendelea. Inaaminika kuwa wameacha kula vyakula vyao na kukumbatia vyakula vya kisasa kama chipsi na kuvifanya kuwa sehemu ya vyakula vya majumbani. Abdul Hakim, mkazi wa Mombasa, anasema kuwa
Sababu ya muda, saa nyingine ile ukiwa na haraka kujifundisha vyakula vya haraka haraka, sababu yani najua sahii vile niko peke yangu, mambo ya chakula vile virefu virefu mpaka uwe kama umeoa uko na mke wako ndo utafikiria hivyo vyakula virefu virefu, lakini madamu uko peke yangu ushaona, sitaki hayo mambo yote, itakuwa ni kwani kukupoteza muda kupoteza chakula, kitu kama hicho yani.
katika pitapita zetu tumebaini kuwa katika kila kona ya mitaa utakaopita Mombasa, mikahawa mingi katika siku za hivi karibuni imekuwa ikiuza chipsi, kuku na baga tu, na kwa kweli hii kitamaduni inashusha haiba ya jiji la Mombasa. Athman Hussein, naibu mkurugenzi wa shirika la makavazi ya taifa Mombasa, anasisitiza kuwa kuna umuhimu mkubwa na faida chungu nzima ya kutunza na kuenzi utamaduni wa vyakula na mapishi asili ya pwani.
Faida ya kwanza katika kuzitunza hizi vyakula ni sisi wenyewe kukuwa naweza kuwa na balanced diet. Hatuwezi watoto wetu wate wale chipsi na pengine na wali peke yake. Jambo lingine ambalo kwamba linaokuja ni utalii. Utalii ulimwenguni sasa unaangalia mila na desturi za watu. Sasa ikiwa mtalii kutoka Amerika ama kutoka Uingereza akija hapa, chakula anachokula ati ni chipsi peke yake, haitiliki akilini. Kwa hivyo mtalii yule anataka aje hapa ajaribu pilau, ajaribu biriani ya Kiswahili. Ikiwa sisi hatutakula vyakula fulani, tuna vyakula hivi vitapotea, utalii pia utakufa. Kusema kweli, vyakula vya Kiswahili pia vinajenga undugu na vinajenga ule utamaduni.
Hata hivyo, kumekuwa na jitihada mbalimbali kutoka kwa serikali ya kaunti ya Mombasa ya kuufufua na kuuendeleza utamaduni wa vyakula na mapishi ya kale kupitia sherehe tofauti za kitamaduni kama tamasha la Mapochopocho. Munyoki Chalo ni waziri wa vijana, jinsia, michezo na utamaduni kaunti ya Mombasa.
Na hii mapochopocho tuliweza kualika kina mama na vijana ambao wako na utaalamu wa kupika vyakula vya kipwani, na hii tulikuwa tunalenga mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuweza kuwapatia kina mama na vijana nafasi ya kuweza kuboresha biashara zao. La pili ilikuwa ni kuweza kuwapatia nafasi watalii ya kuweza kuenjoy hizi vyakula. Kwa hivyo tunatarajia kwamba hii itaenda kukua, nafikiri huu mwaka sasa itakuwa ni kubwa.
Wakazi wa Mombasa nao wanahisia mseto kuhusiana na vyakula vyao, kwani kuna hatari kubwa ya kupotea kwa vyakula hivyo na ujuzi wa kuandaa vyakula vya Kiswahili kutokana na uvamizi na mapenzi ya vyakula vya kisasa hapa mjini.
Si jambo zuri mtu afai kusahau yale maadili ya kinyumbani. Ile ndio ilikuwa inatuletea utalii sana. Ndio maana unaona nchi ya jirani yetu kama vile Zanzibari kule vyakula bado vinaendelea vya Kiswahili, ndio utalii wao bado unapanuka. Lakini sisi sasa tunadorora. Sisi kwa kujirekebisha ni kulingana na viongozi wetu. Ikiwa inaweza kushughulika kama vile ni mwaka jana tu kulifanywa shughuli ya mapochopocho. Hiyo ikiwa zinashughulikiwa na kusimamiwa kwa uzuri, tunaweza regesha utalii wetu na vyakula vyetu vya Kiswahili vya kitamaduni vikaregea.
Na msikilizaji, tulikuwa tukijadili kuhusiana na mustakabali wa utamaduni wa vyakula asili vya pwani na urithi wa mapishi ya vyakula hivyo vya Kiswahili. Nikitumai umeweza kuelewa mengi ndani ya kipindi hiki cha utamaduni na sanaa. Hadi wakati mwingine, mimi ni Fathia Omar kutoka Mombasa, pwani ya Kenya.